Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Mada yangu leo nataka niongelee kisa miongoni mwa visa vya manabii vilivyotajwa katika Qur'an. Lakini kabla sijaingia kwa mada yangu, napendelea kidogo niwachangamshe. Qur'an ina sura 114. Ni sura ngapi ambazo kwamba zimepewa jina ya manabii katika Qur'an? Ni sura ngapi na ni zipi? Nani atataja? Sura ni 114. Sura ngapi katika hii 114 zimepewa jina ya mitume na ni zipi zitajwe? Naam Sheikh. Ngapi? Moja. Ni ipi? Suratul Anbiya. Hiyo ni sura ya mitume. Mimi nataka majina ya mitume, sura iliyobeba majina, jina fulani fulani fulani. Ni sura ngapi na ni zipi? Naam, mbili. Yusuf, Yunus. Mashaallah. Ngapi? Ha? Tano. Yunus, Yusuf, Ibrahim, Hud na Muhammad. Mashaallah. Ni sura tano. Yunus, Hud, Yusuf, Yunus, Ibrahim, Hud, Yusuf, Muhammad. Tano. No, ametaja mashaallah. Ni sura sita. Baada Muhammad ni Nuh, mashaallah. Yunus, Hud, Yusuf, Ibrahim, Muhammad, Nuh. Katika hizi sura sita kuna nabii mmoja katika hizi sura sita za hawa manabii tuliowataja, historia yake imeanza na ndoto. Mwanzo ndoto, katikati ndoto, mwisho wake ndoto. Ni nani? Yusuf. Mashaallah. Takomea hapo maana tulikuwa tunataka tuendelee. Ndoto ya mwanzo ni gani, ya katikati ni gani, ya mwisho ni gani? Lakini naona tutaimaliza muhadhara tayari. Tutaka tuongelee kisa cha Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam, kwa sababu kisa hichi ni kisa pekee kimebeba maisha yote ya binadamu. Maisha, alaka baina binadamu na Mola wake, alaka baina binadamu na viumbe wenzake. Ni sura pekee inayokujulisha ya kuwa siku hazifanani. La tarkabunna tabaqan an tabaq, hali inabadilika. Ni sura pekee inampatia faraja aliyokuwa na dhiki. Wewe una mitihani na misukosuko, lakini mitihani yako itamalizika katika sura hii. Ndio kaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameteremshiwa sura hii akiwa Makka, ili mpatie bishara yeye kwamba wakutwa na hii mitihani, lakini itakwisha na utafikia malengo yako na utafurahika. Ni sura pekee inaojulisha ya kuwa dunia nzima ukienda mbio ili wewe usifanikiwe, na Allah ametaka ufanikiwe, utafanikiwa hata kama hao ulimwengu hawataki.
Ni sura pekee inayojulisha ya kuwa baada dhiki ni faraja na hakuna shida inayozaa shida. Shida inazaa furaha baadaye. Wama min shiddatin illa sayati laha min ba'di shiddatiha ar-rakha'u. Ni sura pekee ambayo kwamba Allah ameianza kabla kuieleza, amesema nahnu naqussu alayka ahsana alqasas. Sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunakutolea kisa kizuri mno kushinda visa vyote. Na visa ambavyo kwamba Allah amevitaja ndani ya Qur'an viko na sifa nne. Sifa ya kwanza ni ukweli, si urongo, si paukwa pakawa, ni ukweli sio urongo. Makana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi wa tafsila kulli shay, si ngano za kale. Sifa ya pili, visa vinavyotajwa na Allah tabaraka wa taala katika Qur'an viko na mazingatio. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Katika visa Allah anavitaja za hao nabii manabii ni mazingatio kwa wenye akili. Tatu, hivi visa vinavyotajwa katika Qur'an vinampatia mu'min thabat na vinamfanya asiyekuwa mu'min kama yuko na akili na yotaka kuona haki ataiona, lakini kama ni summun bukmun umyun, bila shaka hakuna namna waweza fanya bidii kipofu akaona, wala hakuna namna waweza fanya bidii kiziwi akasikia na bubu akaongea. Kisa cha Nabii Allahi Yusuf. Na Allah tabaraka wa taala anamtolea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam visa hivi akimwambia, naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak, tunakutolea wewe Mtume Muhammad visa na habari ya mitume ambavyo kwamba vitaupatia moyo wako thabati zaidi. Kwa hiyo tukisikia visa hivi tunapata thabati sana. Ni kisa kimeanza na ndoto na mwisho ndoto iliyootwa imetimia. Lakini ndoto hii ni tofauti na ile ndoto ambayo kwamba I have my dream. So sikia mtu akwambia I have my dream. Wengine wakasema nieleze ndoto zako nizifanyie kazi kisha wewe nenda ukalale wote tena upya. Nieleze ndoto zako nizifanyie kazi, wewe nenda kalale wote tena upya. Yusuf alayhi salatu wassalam, Ibn al-Qayyim kwanza, Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala amesema kwamba kisa hichi imebeba faida zaidi ya 1000, na alitiania aandike kitabu maalum ya kuongelea faida hii ya hichi kisa hizo 1000, lakini sabakathu almaniya, kifo kikamtangulia akafariki kabla hajaandika. Na kila nikikisoma na kukisikiliza hichi kisa naona mambo mengine mapya ambayo kwamba siyajui. Ni kisa kina mafunzo mengi. Yusuf alayhi salatu wassalam ameanza kwa kumwambia babake, ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Ewe babangu, mimi nimeona nyota 11 na nimeona jua na mwezi, vyote hivyo vinanisujudia. Katika hichi kisa Allah tabaraka wa taala akielezea mwanzo, Yusuf asema inni raaitu, mimi nimeona. Lakini ukija katikati Ndoto ya katikati katika kisa hichi, wale wanaomueleza Yusuf ndoto zao, wale vijana wawili hawakusema inni raaitu, wamesema inni arani a'siru khamra wa qala al-akharu inni arani ahmilu fawqa ra'si khubza ta'kulu at-tayru min. Na ukija kwa mfalme aliyoota hakusema inni raaitu, asema inni ara sab'a baqaratin simanin yaakuluhunna sab'un ijaf. Angalieni mbele, huyu asema inni arani na mfalme asema inni ara sab'a baqarat, lakini Yusuf asema inni raaitu, mimi nimeona. Lakini hao wengine wakieleza ndoto zao ambao kwamba washaziona, hawasemi tumeziona, wasema tunaziona, kwa sababu hao wanaeleza haya kwa kuwa wanahamu Yusuf awatafsirie. Lakini Yusuf alipokuwa anamueleza babake hakumueleza kwa njia yohitajia tafsiri kwa babake, amuelezea kwa njia ni kama mzazi tu, mimi nimeona, sasa amuelezea ndoto aliyoona. Mtoto mdogo hata akiota katika usiku, akishtuka akiamka, atakwambia baba, nimeona hivi na hivi. Huwa anakueleza ili umtafsirie ama anakueleza ili ujue? Sasa anakueleza tu ujue, si ndio? Ndio hivyo hivyo Yusuf alayhi salatu wassalam alipokuwa anamueleza babake, anamueleza tu babake ajue, lakini hakumueleza kwa malengo baba mtafsirie ndoto. Lakini hawa wamemueleza Yusuf kwa malengo watafsirie ndoto. Ndio akasema inni arani a'siru khamra, na mwingine akasema inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru min. Mbele akasema nabbi'na bita'wili inna naraka min al-muhsinin, tutafsirie ndoto zetu hizi. Sasa wanahamu watafsiriwe, na mfalme pia ilikuwa ana hamu watafsiriwe ndoto. Yusuf alayhi salatu wassalam anakuwa wa kwanza kumweleza ni babake, ya abati. Angalieni, wallahi hili ndio jambo ambalo kwamba tumelikosa kwa watoto wengi. Sisi watoto tumewakosesha wazazi wetu jambo hili. Mtoto ikiwa amemheshimu sana babake atamuita mzee. Mzee, vipi hali? Mzee, umelalaje? Haizi mwambia babangu, amuita mzee. Yeye akishakuwa mkubwa na yeye ampata mtoto, yoona aibu kumuita babake baba. Hiyo mpatia daraja sasa, amuita mzee, amuiti tena baba. Lakini Yusuf alayhi salatu wassalam yuko na babake, yomuita kwa jina la upendo, ya abati. Na baba pia yomuita mtoto wake kwa jina la upendo, ya bunayya. Lakini leo mababa zetu, we ng'ombe wewe. Sasa ikiwa huyu ni ng'ombe, aliyemzaa ni nani? Ikiwa mtoto ni ng'ombe, ikiwa mtoto ni ng'ombe, mzazi wake atakuwa nani? Naam. Subhanallah. Sasa lazima kuwe na muamala mzuri baina ya mtoto na mzazi wake. Mtoto amuite baba kwa jina la adabu na heshima na upendo, na baba amuite mtoto wake kwa jina la adabu na heshima na upendo. Na hivi ndivyo inavyotakiwa. Hata baba awe mwovu vipi, mpatie daraja yake, heshima yake. Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam ilikuwa akimuita babake akamwambia, ya abati lima ta'budu ma la yasma wala yubsir wala yughni anka shay'a. Anamuita kwa jina zuri la upendo. Lakini baba vile amekuwa muovu hakumwambia ya bunayya, amwambia ya Ibrahim, la in lam tantahi an hadha la arjumannaka wahjurni maliya. Kamuita Ibrahim kwa jina lake, ewe Ibrahim, ikiwa hautakoma na jambo lako ila kunikerakera kila wakati, nitakupura mawe, hebu niondokee. Angalieni, subhanallah, Ibrahim alayhi salatu wassalam amepata mtoto wake, anamwambia mtoto, inni ara fil manami anni adhbahuk. Mtoto amwambia babake, ya abati fa'al ma tu'mar, e babangu fanya ulivyoamrishwa. Fanya ulivyoamrishwa. Umeamrishwa nini? Kuchinja. Na kuchinja wewe. Kisha mtoto anamwambia fanya ulivyoamrishwa, satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanipata mimi ni mwenye kusubiri. Lakini leo sisi tuwachukia wazazi wetu kwa kutuamrisha jambo lenye manufaa kwetu. Huyu pamoja na kuwa yataka kuchinjwa yeye, lakini bado yaonesha adabu na upendo kwa babake, if'al ma tu'mar. Kisha amwambia ya abati, amwambie mzee, vipi, naona ushaanza kupiswa siku hizi, ushamaliza deposit, ushamaliza bonus, network yaje ikipotea. Huu ndo upendo tunautaka baina ya mtoto na mzazi wake, baina ya mzazi na mtoto wake. Lakini upendo huu ulipatikana vipi? Ulipatikana hivi. Angalieni baba alipoelezwa ndoto, mtoto yuko karibu na babake, yeye ndio amueleza jambo lake. Lakini leo utapata subhanallah, rafiki yako anajua siri zako hata kushinda babako. Mambo yako yote mengi babako hajui, lakini rafiki yako yajua. Yani muamala wetu ni mzuri kwa marafiki zetu, lakini wazazi wetu si mzuri. Yatakana mzazi awe karibu na mtoto wake hadi mtoto kabla hajaongea tatizo, mzazi ashaelewa tatizo la mtoto wake. Mzazi ashaelewa mtoto wangu yataka nini huyu. Angalieni Shuaib, yeye moja kwa moja alimwambia Musa, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatay ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Na mnafahamu kwamba ndoa inatakikana ipatikane ridha tarafain, mume aridhike na mke aridhike. Lakini Nabii Allah huyu Shuaib hakutaka radhi ya mtoto wake, ametaka tu ruhusa na radhi ya Musa peke yake. Kwa nini? Je, ilikuwa yuwakandamiza na kuwalazimisha mabinti zake? Yeye maadamu ni mzazi, moja kwa moja yuko karibu na mabinti zake na ashaelewa kwamba hili jambo nikilifanya mimi mabinti zangu wako radhi tayari kabla ya wao kuniambia. Ashaelewa situation. Hivi kweli ndio wazazi wetu wako karibu na sisi, kabla hatujawaambia jambo washaelewa tutaka nini? Angalieni mzazi huyu anamwambia mtoto wake, la taksus ru'yaka ala ikhwatik, usielezee ndoto yako kwa ndugu zako, fayakidu laka kaida, wasije wakakufanyia vitimbi wewe. Hapa tunapata funzo gani? Tunapata funzo siku zote baba ambaye kwamba akikataza yuonesha madhara ya kile alichokikataza, na akiamrisha yuonesha faida ya kile alichokiamrisha. Ni baba ambao kwamba ni wepesi kutiiwa na watoto wake. Lakini baba ambao kwamba ni dikteta, fanya hivi baba, mimi naona tukifanya hivi ndio kuna faida. Mimi ndio nimesema ufanye mambo, kuna faida, usije kuambia nataka rai yako, fanya fanya. Kweli tukutajengeka upendo kwa uslubu huu? Ama usifanye hivi. Kwa nini baba, na mimi naona hivi ni sawa, kuna natija ile. Mimi nimekataa, nimekataa. Angalia baba yuambia ndugu, anamwambia Yusuf asieleze ndoto kwa ndugu zake wasije wakamfanyia vitimbi, yobainisha sababu. Hata Luqman alipokuwa yomkataza mtoto wake na shirki, ambia la tushiriki billah, kisha mbele akamwambiaje? Inna shirka la dhulmun adhim. Hii ndo usulubu mzuri wa malezi. Unambainishia mtoto wako sababu ya kumwamrisha jambo ama kukataza. Ndiyo, si yote, lakini pale unapoona yafaa kubainishiwa, abainishiwe.
Angalieni mlezi bora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amekuja kijana kwake, ambaye ya Rasulullah, idhan li bizina, ewe Mtume wa Allah, niruhusie mimi nizini. Yani hata shekhe yoyote akitokezea mtu akamwambia niruhusie nizini, shekhe tu, wewe utaona vile atakavyopandisha matempa na vurugu. Mambo gani kukoseana adabu? Sasa ni kitu gani hicho unaniambia? Masahaba wamehamasika, mbona unamkosea adabu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Unaongea nini wewe? Mpaka yule kijana mwingi na uoga. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema achana naye, songea. Kisha Mtume hakuhamaki kumwogopesha kijana, la la la, songea songea, amwambia songea. Kasongea mpaka karibu. Kisha akamwambia, waridhika mtu azini na mamako? Sema la. Dadako? La. Shangazi yako? La. Khalati yako? La. Binti yako? La. Akama basi ikiwa uridhiki familia yako iziniwe, basi wengine hawaridhiwi familia zao uzini na wao. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akainusha mikono yake akasema, Allahumma ighfir dhanba wa naqqi qalba wa hassin farja. Ewe Allah, msamehe madhambi yake, tairisha moyo wake na hifadhi tupu yake. Angalieni malezi bora haya. Kabla ya kukataza, kwanza alimuuliza, ameongea naye, amenegotiate na yeye, waonaje ikifanywa kwa mtu wako fulani fulani fulani? Kisha baadaye akambainishia kwamba jambo hili ni baya, kwa kuwa wewe uridhiki watu wako wafanyiwe, basi pia watu wengine hawaridhiwi wao kufanyiwa hivyo familia zao. Kisha mlezi bora akainusha mikono yake na kumwombea Allah msamehe madhambi na utakase moyo wake na ahifadhi tupu yake. Asema niliingia napenda uzinifu, lakini nimetoka hakuna kitu nachukia kama uzinifu. Haya ndo malezi inatakikana, lakini ikiwa ni malezi ya udikteta, itakuwa ukiwa mbele ya macho ya watoto wako wanafanya wanavyotaka, lakini ukiwa nyuma ya mgongo wao wanafanya wanachokitaka, si unavyotaka. Yusuf alayhi salatu wassalam, ili asijenge chuki baina yake na ndugu zake, moja kwa moja baba mzuri alipomwambia fayakidu laka kaida, anasema inna shaytana lilinsani aduwwun mubin. Ili Yusuf asijenge chuki na ndugu zake, hawa watanifanyia vitimbi, aelewe kwamba vitimbi watakavyofanya hao itakuwa wameshawishiwa na nani? Na shetani. Na shetani ni adui wa wazi kabisa, lakini tumempenda. Afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu bi'sa lidhalimina badala. Hivi munamfanya yeye shetani na kizazi chake ni kipenzi chenu kunishinda mimi Allah tabaraka wa taala? Ni badili mbovu kwa madhalimu. Badili mbovu, mwache Allah umpende shetani. Shetani ni adui wa wazi kabisa, na ni adui ambayo kwamba atakikana apigwe vita kila wakati, na ni adui ambayo kwamba yopatikana kila sehemu, na ni adui wako ambao kwamba hawezi badilika. Yule ambao kwamba ni kafiri ni adui, lakini subhanallah, adui huyu hapatikani sehemu zote, sehemu zingine hapatikani, si ndio? Alafu adui huyu wapigwi vita kila wakati. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoenda kupigana jihad, alikuwa apigani jihad labda 24/7, usubuhi mpaka kesho asubuhi. Ilikuwa ni part time. Kisha huyu adui huyu kuna matarajio mbele ya safari atabadilika. Abu Jahl si ndo amemzaa mtoto anaitwa Ikrima radhiyallahu anhu? Na Walid ibn Mughira si ndo amemzaa Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu? Kwa hiyo hawa ni maadui ndio, lakini kunao matarajio watabadilika. Lakini huyu adui ambaye kwamba ni shetani, hakuna matarajio yeye kubadilika kwa kipenzi chako. Ni adui wako milele, ni adui wako kila mahali yupo, ni adui wako wa wazi, hafurahiki mpaka siku ile atakapoona amekuingiza motoni. Yeye amekuwa sababu ya sisi kuingia motoni. Sasa huyu ndo adui ambao kwamba tunatakiwa kila wakati tumpige vita, lakini adui huyu tumeshindwa wengi wetu kumpiga vita. Bal adui wa aina ya pili niliyomtaja ndo wengi wetu tuko na wepesi wa kufanya bidii kumpiga vita, ima kwa njia ya sawa ama kwa njia ya dhulman wa udwana. Shetani ni adui wa wazi wa binadamu. Yusuf alayhi salatu wassalam alipoieleza hii ndoto kwa Nabii Allah Yaqub, Nabii Allah Yaqub alifahamu ya kuwa huyu kijana wangu atakaoja awe nabii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndoto ndio ilimpelekea Yaqub alayhi salatu wassalam asikate tamaa na awe na yakini kwamba Yusuf hajauawa. Hata wale ndugu zake walipokuja wakasema kwamba ameliwa na mbwa mwitu, angalia Yaqub alijibuje? Fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Subra ni bora na Allah ndo mwenye kutaka usaidizi kwa yale mnayoyadai nyinyi. Siku zinsonga zinsonga, miaka na mikaka, bado yeye yuamwelezea Yusuf, yuamtamani Yusuf. Watu wakamwambia tallahi taftau tadhkuru Yusuf hatta takuna haradan au takuna min alhalikin. Wewe uache kumtaja taja Yusuf, Yusuf ashakufa bwana. Ni kitu gani kinamfanya ajue bado Yusuf yuko hai hajafa? Ni hii ndoto aliyomweleza Yusuf babake. Baba alijua mtoto wangu atakuwa nabii na haiwezekani afe kabla hajakuwa nabii, na saini mdogo na miaka 10, haiwezekani awe amekufa ama ameliwa na mbwa mwitu, haiwezekani. Kilichompelekea aamini hivyo ni hii ndoto ambayo kwamba Yusuf alayhi salatu wassalam amemweleza babake. Nabii Allah Yaqub alikuwa yuko na wake wanne, na miongoni mwa hao wake wanne ni mamake Yusuf alayha rahmatullah. Na mamake Yusuf alikufa baada tu ya kumzaa Binyamin. Baada ya kumzaa Binyamin mamake Yusuf alikufa. Sasa huyu babake Yusuf akawa yeye yuwapatia watoto wake hawa mapenzi ya mama na baba, yani wapatia mapenzi extra zaidi, kwa sababu yuwahurumia maskini, hawana mama hawa. Hawa wengine wako na mama na baba, lakini hawa wana baba tu, hawana mama. Sasa anawapenda zaidi. Na wanawake wenyewe wanasema ya kuwa mume akimpenda mtoto fulani zaidi, basi inamaanisha amempenda mamake zaidi. Sasa pale wanawake wako na ghira, wakimwona Ayubu yupenda Yusuf na Binyamin wanaumia, yani mtu ashakufa lakini hivyo hivyo wanamuonea wivu. Huyu ilikuwa akimpenda sana yule. Sasa ikawa maneno yao wanaongea pia inajenga uhasama baina ya mandugu. Baba yenu yuwapenda sana wale kuwashinda nyinyi. Hata mtu ambaye kwamba ana wake wawili, haya maneno si mageni kwake. Tena uwe na watoto huku na kule, wewe utaisha. Ukienda kule unapoambiwa kwamba wawapenda watoto wa kule zaidi, yule wa kule atakwambia wawapenda wa kule zaidi.
Yani yule ataona kwamba kweli wewe wapenda hawa wangu zaidi, yeye ataona ni kule na kule yuona ni huku. Lakini hii isitupelekee kusema ya kuwa wanawake wana akili ndogo. La, hawa ambao kwamba wana akili ndogo, sisi hatuonekani wanaume wakamilifu ikiwa hao hawako pembezoni mwetu, si ndio? Hawa ndugu wakaanza kusikia ubaya kwamba wao ndio wanafanya kazi, wao ndio wanashughulika, wao ndio wanapeleka mifugo mahali kula, kurudi, yani wanafanya kazi zote, na Yusuf na ndugu yake ndio wanapendwa zaidi. Inna la Yusufa wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba. Yusuf na ndugu yake wanapendwa zaidi na baba yetu, na sisi ndo kikundi chenye nguvu zaidi na tunafanya kazi zaidi. Subhanallah. Hapo ndipo wakaanza vitimbi sasa mandugu, vitimbi vya uasidi, kumfanyia uasidi ndugu yao kwa sababu amependwa zaidi, na hawajui maskini ni kitu gani kizuri kilichofichika kwa huyo ndugu yao. Njama zikaanza kupangwa. Wallahi subhanallah, uasidi ni kitu hatari sana. Uasidi ndo ulimfanya ndugu kumuua ndugu yake, Habil kuuliwa na Kabil. Sasa hawa ndugu wameingiwa na uasidi ulioletwa na shetani. Sasa wanampangia njama ndugu yao, vipi watammaliza? Uktulu Yusuf au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum, muweni, mtupeni jangwani yaliwe na wanyama. Kisha baada ya kufanya hivyo, watakunu min ba'dihi qauman salihin, baada ya kufanya hao maovu muwe watu wema, mtubie. Mmoja katika hawa ndugu 10 wanaongelea kuuawa Yusuf, auliwe Yusuf ama atupwe jangwani ataliwa. Akaona nikiwapinga hawa ndugu zangu kidogo tutaelewana, bora nitoe rai ambayo kwamba inafanana na wao, lakini itakuwa ina faida kwa huyu Yusuf. Qala qailun minhum la taqtulu Yusuf walquhu fi ghayabati aljub, musimuue. Kwa nini tusimuue? Msio na pressure, mtupeni katika kisima. Sawa sawa, ilikuwa nadhania kwamba tusimuue ndio wewe pia wamtetea, mtupeni katika kisima. Sasa angalieni huyu vile ametumia akili, ameona kwamba mafsada madogo ni bora kuliko mafsada makubwa. Tukimpiga upanga tukamdunga atakufa, tukimtupa jangwani atakufa kwa kiu na njaa ama na wanyama wa hatari. Lakini tukimtia ndani ya kisima huyu Yusuf, kuna watu watataka maji, atakuja atabahatika, ima atatolewa au atafilia ndani, lakini kunao matarajio kwamba huenda akatolewa. Lakini tukimpiga panga huyu tukamdunga, hakuna matarajio ya kubakia hai, atakufa. Tukimtupa jangwani atakufa. Sasa bora atupwe ndani ya kisima. Akatupwa ndani ya kisima kile, na kisima hichi kimesifiwa kwamba ni ghayab. Ghayab ni kisima ambacho kwamba aliyokuwa nje haoni kilicho ndani na aliyokuwa ndani haoni kilicho nje. Ni kirefu kiasi gani hicho kisima? Ni kirefu sana. Na yule aliyokuwa nje akipiga fujo wa ndani hamsikii, na aliyokuwa ndani akipiga fujo wa nje hasikii. Ni kisima kirefu. Lakini angalieni Allah tabaraka wa taala, hao wanafanya vitimbi vyao na Allah yafanya vitimbi vyake. Mara nyingine dhiki na tabu zinazokukumba mahali Huwa ni ishara ya wewe utoke hiyo sehemu ili ufikie sehemu ambayo kwamba Allah amekadiria sehemu hiyo ndio utapata mafanikio yako. Yusuf yaona dhiki, mateso ndugu zangu hawa. Na mara nyingi mandugu wa kukufanyia hivi ndio unaumia zaidi. Na ndugu waliokuwa pamoja ndio shetani mara nyingi anatia fitina baina yao. Ndio Yusuf alipopatana ndugu zake akamwambia, min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati, baada shetani kutia chuki na ugomvi baina yangu na ndugu zangu. Yusuf ametupwa ndani ya kisima kile, amekuja Jibril amemueleza kila kitu. Ndugu zako wamekufanyia hivi na hivi, na baada ya kutoka hapa kuna kitu chengine kinafuata utafanyiwa, itaenda hivi na hivi hivi na hivi, mpaka mwisho atakuja kujutia yote waliokufanyia na wakuombe msamaha. Kinachotakiwa kuwa na subra na nyamaza, uangalie tu, usiseme chochote. Wajaat sayaratun, kwanza wakarudi hawa kabla ya kumtupa Yusuf katika kisima, wanamwambia baba, baba tuachie Yusuf twende naye bwana, narta wa nalab, tutacheza, tutafurahika, tutakula, twende tena. Angalia baba akasema yale yale ambayo kwamba wao watayapanga mbele wayasema, inni akhafu an yaakulahu dhib, mimi naogopa sije kaliwa na dhib. Dhib ni wolf. Wakasema kumwambia babao, lain akalahu dhibu wa nahnu usba inna idhan la khasirun, akiliwa huyu na mbwa mwitu na sisi ni kikundi tuko na nguvu na ni wengi, basi sisi tumepata hasara. Wakaenda na ndugu zao. Yeye Yusuf akaenda ndugu zao, ajua aenda kucheza kufurahika na makaka zake na makubwa zake. Kumbe subhanallah, yeye watoka furahike na wao, na wao watoka na yeye ili wamuhuzunishe na wamlize. Kamtupa na kisima kile. Wakaja kwa baba yao, wamebeba kanzo, kamis bidamin kadhib, kanzo ambayo kwamba ina damu ya urongo. Wallahi siku zote ukiwa muongo huwa akili yako inakuwa ndogo sana. Yaani wewe kanzo uichukue uipeleke, umeitia damu ya kondoo ama mbuzi, umemchinja umeitia, alafu uipeleka sema ameliwa na mbwa mwitu, alafu kanzo ukiangalia iko nzima haijararuka mahali. Kweli ni mbwa mwitu gani huyo? Alimvua kanzo akaika kando kisha kamla. Huyo ni mbwa mwitu ama nyinyi? Ndio Allah tabaraka wa taala amesema moja kwa moja, bidamin kadhib, damu ya urongo. Wankuja na maneno ya urongo, kisha baadaye wakamsingizia umbwa urongo. Akalahu dhibu, ameliwa na umbwa mwitu. Kisha wao wanajua kwamba wamedanganya uongo wa wazi kabisa, wanamwambia baba yao, wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin, wewe baba yetu huwezi tuamini sisi hata kama sisi wa kweli, huwezi tuamini hata kama si wa kweli. Yaani wanajua kwamba wanadanganya mpaka ni ngumu baba yao hawaamini, lakini hivyo hivyo wanatafuta hila. Na baba shaelewa hawa njama zao ni mbaya, hata akikataa kusema nyinyi mwadanganya, haiwezekani. Kama hawajamuua sasa wataenda wamuue kweli ili wasio warongo. Ndio moja kwa moja baba akaambiaje, fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Hapa tupata funzo gani? Tupata funzo ikiwa ndo mwanzo wapatwa na mtihani, taka usaidizi kwa Allah. Ukipatwa na mtihani mwanzo mtihani ushakupata, taka usaidizi kwa nani? Kwa Allah. Ndo huyu Nabii Allah Yaqub akasema wallahu almusta'anu ala ma tasifun, Allah pekee ndo namtaka usaidizi kwa yale mnayoyadai nyinyi.
Na mtihani ukizidi kuwa mkubwa zaidi, furahika napata faraja, ujue kwamba mtihani huu wamalizika na faraja inakuja. Angalieni, ampata mtihani wa mwanzo usema fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Mtihani wa pili mzito zaidi ambao kwamba aliutolea tahadhari mapema, mimi siwezi kuachia Binyamini muende naye, tuachie bana, chukueni kiapo kwamba mtarudi na yeye. Wakaapa kabisa. Kisha yale aliyoogopa ndo akapata, kama inna ibnaka sarak, mtoto wako bana ameiba, sasa tushindwe kurudi na yeye. Yani subhanallah, mtihani umezidi kuwa mkubwa zaidi. Akasemaje? Fasabrun jamil asa Allahu an yatiyani bihim jamia. Yani mtihani ulipokuwa mkubwa zaidi amepata bishara. Hakusema tena wallahu almusta'an ala ma tasifun, amesema Allah ataniletea wote wawili, Yusuf na ndugu yake, wote nitawapata. Kwa hiyo mtihani ukiwa mkubwa ndio ishara ya kuonesha mtihani huu wamalizika, faraja inakuja. Ndio Allah katika Qur'an akasema huwa alladhi yunazzilu alghaitha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmata. Yeye Allah tabaraka wa taala ndiye anayeteremsha mvua baada ya watu kukata tamaa. Wamesubiri sana mpaka tamaa imewakatika. Hapo tamaa inapokatika ndo mvua inateremka na anaeneza rehema yake. Yusuf alayhi salatu wassalam ashatupwa ndani ya kisima. Allah tabaraka wa taala sasa anapangilia mambo yake. Yani alichokipanga Mungu hakipanguliwi na yoyote katika binadamu. Ma asabaka lam yakun liyukhtiaka wa ma akhtaaka lam yakun liyusibak. Law ijtama'at al-umma ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bima qad katabahu Allahu lak, walau ijtama'at al-umma ala an yadhurruka bi shay'in lan yadhurruka illa bima qad katabahu Allahu alayk. Umma kusanyika wakudhuru, hawatakudhuru isipokuwa lile aliloandika Allah. Wakunufaishe, hawatakunufaisha isipokuwa kwa lile aliloliandika Allah. Ndio ukaona subhanallah, Firaun alayhi laana aliweza kuua maelfu na maelfu ya watoto, lakini alishindwa kumuua mtoto mmoja tu. Yani subhanallah, mshangai mtu ambaye kwamba ameua maelfu na maelfu ya watoto ameshindwa kuua mtoto mmoja. Bali Allah anamuonesha kwamba mimi ninachokitaka ndio kitakuwa. Huyu ambaye kwamba umeua mamilioni ya watoto kwa kumwogopea, wewe ndio utamlea. Yani yalelewa ndani ya nyumba ya Firaun, wakati Firaun ameua maelfu ya watoto kwa kumwogopea huyu mmoja. La yanfa'u alhadhar ma'a alqadar, hadhari haisaidii kwa kitu ambacho kwamba ni kadari tayari. Wasema idha jaa alqadar amiya albasar, kadari ikija, kama uko na macho utakuwa kipofu, hautaona. Yusuf ametupwa kisima, imekuja msafara fulani, tuma mtu nenda mkanchukulie, tukachukue maji katika kisima. Utekwa ile kisima, maji kivutwa, Yusuf ndo yatokeza, ni mdogo yeye. Yule anayechota maji ashangaa, aona kijana huu yawapatia bishara watu wake. Kumbe ndugu zake Yusuf ilikuwa wako kando, waangalia tu pale kisimani nani atakuja, wapate yakini kwamba Yusuf atafa pale ndani ya uzee pale pale ndani, au kuna mtu atakuja kugundua kwamba tumemtupa pale ndani. Wale walipomtoa moja kwa moja walikuja wakasema, a, huyu ni mtumwa wetu, tumemtupa hapo ndani. Mtihani wa pili huo. Subhanallah, yeye si mtumwa, ni huru, si slave. Tena ndugu zake ndo wanakuja kusema kwamba ni mtumwa wetu. La haula wala quwwata illa billah. Ikiwa wewe umepata mitihani kupitia ndugu zako, basi fahamu ya kuwa haujapata mtihani wa ndugu kumshinda Yusuf alipopata mtihani na ndugu zake.
Kisha lau Yusuf angekuwa kweli ni mtumwa, si wa kuuzwa bithamani mbakhsi, pesa chache. Yani waambia wewe nipe chochote ulichonacho, na kama hauna pia bure nimekuuzia. Nipe chochote ulichonacho, na kama hauna pia bure nakuuzia. Yani lau angekuwa pia kweli ni mtumwa, hangestahiki kuuzwa na pesa hiyo waliomuuza. Je, yeye si mtumwa? Lakini yote haya ilikuwa ni Allah tabaraka wa taala yuamtoa stage kumpeleka stage nyingine ili afike kile kilele alichokadiriwa na Allah tabaraka wa taala. Akapelekwa Misri, na huko Misri ndo akauzwa Yusuf alayhi salatu wassalam. Akauzwa, akauziwa Azizu Misra, gavana wa Misri ameuziwa sasa Yusuf. Amempenda uzuri wake nini, na yeye alikuwa hana mtoto, akaamua anunue huyo ampelekee mke wake kama zawadi, ili mke wake afarijike na huyo mtoto. Kamnunua. Kama vile, angalia, alipofika kule huyo Azizu Misra amwambia mke wake, akrimi mathwa asa yanfa'ana au nattakhidhahu walada, mkirimu na muendalie makazi yake mazuri, mweke sehemu nzuri, huenda atatusaidia ama tutamfanya ni mtoto wetu, tutamfanya ni mtoto wetu au atatusaidia. Ndugu wamesema uktulu Yusuf. Azizu Misra anamwambia mke wake akrimi mathwa, akrimi mathwa, yani mtu ambao kwamba yamthamini na kumtunza ni yule aliyomnunua kweli kama mtumwa, lakini wale waliozaliwa na baba mmoja ndio walikuwa wanapanga njama za kumuua. Yusuf ameketi katika nyumba ya gavana huyu, ameinukia hapo, ameketi kwa muda wa miaka 10, kutoka yuko na miaka 10 mpaka amefikisha miaka 20. Walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma wa kadhalika najzi almuhsinin. Alipokamilika na kuwa sawa kabisa, ashabalighi, ashakuwa sawa, tulimpatia hikma wa ilma, hikma na ilmu. Na hivyo ndivyo tunawalipa muhsinin, watu wazuri. Na manabii wote Allah tabaraka wa taala amewapatia nini? Ilmu mwanzo. Kabla wewe hujakuwa kiongozi, haujafanya chochote, kwanza lazima usifike na nini? Na elimu. Ukiwa mwanzo uko na elimu utafanya kitu barabara vizuri kabisa. Lakini ikiwa wewe hauna elimu, lakini hivyo hivyo utaka wewe ndo uwe ni kiongozi wa kila jambo, lazima kuna sehemu utaharibikiwa na utafeli. Na hao manabii wote kabla wao kuongoza umma, kwanza Allah amewapatia nini? Amewapatia elimu. Yusuf alayhi salatu wassalam ameinukia pale, anamuita yule mke wa huyu gavana aliyomnunua kama mama. Miaka 10 mpaka afikisha miaka 20, wewe utamuita mama huyo? Ni mama. Lakini alipokamilika miaka 20 akapata mtihani mwingine wa tatu. Sasa mtihani wa kwanza kuuawa, mtihani wa pili ametupwa katika kisima akauzwa, mtihani wa tatu ndo huu sasa unamkujia Yusuf. Warawadatuhu allati huwa fi baitiha an nafsi. Huyu mwanamke sasa akawa yeye ndo anamrushia mistari Yusuf, yeye yuyo mtamani Yusuf. Yusuf alayhi salatu wassalam ni mzuri kitabia na kimaumbile. Sasa yomtamani. Subhanallah, Yusuf alayhi salatu wassalam alimkumbuka Mola wake na akamwogopa Allah.
Akasema maadha Allah, najikinga na Allah na kitu hichi kiovu kabisa, na mimi sitaki kumfanyia dhulma yule ambayo kwamba amenipokea vizuri akaniweka vizuri hapo. Uislamu si ati Yusuf hajamtamani huyu mwanamke. Qur'an yathibitisha kwamba Yusuf amemtamani. Qur'an yathibitisha. Allah sema walaqad hammat bihi wa hamma biha. Huyu alikuwa na hamu na Yusuf na Yusuf alikuwa na hamu na yeye. Na siku zote mchaji Mungu si yule asiyetamani wanawake. Wewe ikiwa utamani mwanamke, rafiki yangu, wewe mgonjwa na maradhi, hauna uchaji Mungu. Uchaji Mungu ni pale unapotamani na matamanio yamekuzidi, wamuogopa Allah na wamuomba kinga Allah, unaacha unachokitamani kwa kumtii Allah. Huu ndo uchaji Mungu. Lakini wewe utamani, utasemaje mimi nimeacha kwa ajili ya Allah? Hata ukiwa utakufanya labda injini yako ishanoka. Angalieni Allah katika Qur'an asemaje, fa amma wa amma man khafa maqama rabbi wa naha an-nafsa anil hawa, anayeogopa kisimamo atakachosimamishwa mbele ya Allah na aikataze nafsi yake na matamanio. Bimaana nafsi inatamani, lakini yeye yaipiga vita kwa kumtii Allah. Sasa Yusuf alayhi salatu wassalam alipopata mtihani huu, yeye amemtanguliza Allah tabaraka wa taala na akaamua moja kwa moja ajiepushe. Nikiendelea kubaki hapa nafsi yangu ni dhaifu, huenda nikafanya. Sasa bora nitafute njia mimi nikimbie. Akawa yeye ndo mwenye kukimbia na kufungua ile milango ambayo kwamba imefungwa yote. Maanake yule mwanamke amefunga milango, wa ghallaqatil abwaba wa qalat hayta lak, amefunga milango yote akasema haya, nimejiandaa kwa ajili yako sasa. Na huu mtihani ambao kwamba umempata Yusuf ndio unatupata sisi sote saa hii. Sisi sote unatupata kupitia simu zetu. Mtu atafunga milango yake, aingie kwa simu yake, sasa hai talaka, nimekuandalia wewe tu. Sasa ubrowse, uandike, ufungue, ufanye kila kitu wewe na Mola wako. Na Allah tabaraka wa taala mara nyingi akitukataza jambo kisha tufanyie wepesi kulipata hilo jambo, ni kwa kuwa yatupima ni yupi atakayenimwogopa yeye awache kwa ajili yake. Angalieni katika Qur'an, Allah anawaambia waumini, la taqtulu saida wa antum hurum, msiue vinavyowindwa hali ya kuwa nyinyi mshavaa ihram, mtaka kufanya umra ama hija. Lakini hapo hapo Allah anasema la yabluwannakumullahu bishay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bilghaib. Allah atawatahini nyinyi. Wewe ni umpata tabu siku nyingi kumuinda mnyama fulani. Allah anakuambia ukishavaa ihramu ile ni haramu wewe kuwinda, kisha kupatia mtihani yule mnyama uliokuwa umpata tabu kumuinda yuaja mbele ya macho yako. Tanaluhu aidikum wa rimahukum, yani si lazima umuinde, waweza mshika tu na mkono wako tu. Warimahukum, naweza mdunga na mkuki, na ina haja ujichokeshe, umpime, ujiandae, yuaje mbele yako. Lakini huu ni mtihani, liya'lama Allahu man yakhafu bilghaib, ili Allah ajue ni nani anayemwogopa kwa siri. Na hapa kuogopewa Allah kwa siri, kwa kukosa kuasiwa, ndo wengi tumeshindwa, wengi tumeshindwa. Tukiwa mbele za watu tutaonekana mashallah tumeogopa Allah, lakini tukiwa peke yetu na Mola wetu ndo utajua wewe ni mwanamume ama si mwanamume. Yani wewe ni mwanamume kuweza kuzikontrol matamanio zako, ama matamanio yako ndo mwanamume inaweza kukukontroli wewe. Ndo akasema in kunta shujaan Falimadha stahkamat fika shahwatuk, ikiwa kweli wewe ni shujaa, kwa nini matamanio yako yamenini, yamekuhukumia na kukutawala? Ndo Allah tabaraka wa taala anasema innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib, hakika wale ambao kwamba wanamuogopa Mola wao katika ghaib, wakiwa peke yao na Mola wao, hakuna yoyote anawaona isipokuwa yeye na Allah tu. Hawa ndio wachaji Mungu kikweli kweli. Mbele Allah asema lahum maghfiratun wa ajrun kabir, hao ndio watapata msamaha wa Allah na malipo yaliyokuwa makubwa mno. Yusuf alayhi salatu wassalam anakimbia kuacha msiba huu. Na mara nyingi tukieleza kuhusu Yusuf alayhi salatu wassalam tutasema huyo nabii wa Allah bana, si kina sisi bana, huyo ni nabii bana, ana yosaidiwa na Mungu mwenyewe, lakini kina sisi bwana tusaidiwa wapi? Na mitihani kama hii inakumba baadhi ya watu, na vijana wakipata mitihani hii wanasema opportunity never comes twice, bahati haiji mara mbili. Kweli hii ni bahati? Kuna kijana mmoja anaitwa Muhammadu al-Miski, mmesoma mahali Muhammadu al-Miski, wanasema ilikuwa kinuka harufu ya miski yeye sana. Ni kijana ambaye kwamba alikuwa akifanya biashara ya kuuza maziwa, nauza maziwa apeleka majumbani, wazunguka, na alhamdulillah ameshikamana na ibada zake na anamtii Mola wake vizuri. Yozunguka, yofanya kazi zake vizuri, mwaminifu, yuko na adabu na heshima. Bas katika zile nyumba anapeleka maziwa, kuna nyumba moja mwanamke fulani akampenda kijana huyu, akampenda sana. Na mara nyingi shetani yuaitoa shari ndani ya kheri. Mara nyingi shetani yuaitoa shari ndani ya kheri. Kijana huyu yazungusha maziwa yake, huyu ampenda, yatafuta, huyu jamaa nitamwahi vipi, nitampata vipi, nitamwekea mtego upi? Kila wakati yomwambia yule kijana, mimi bwana nakupenda, mimi nakutamani, I miss you, ashtaku ilaik. Yule kijana hata mtilii maanani wala zingatii maneno yake, yeye yuauza maziwa yake huyo, wewe ndio shughuli zake. Siku hiyo binti akasema, leo atanijua huyo, ima mimi au yeye. Ameleta ile maziwa, kidogo nina kazi hapa, naomba uniingizie, nitilie sehemu fulani, nipelekee jikoni. Basi yule kijana alipoingia tu kuyaweka yale maziwa yale ndani, yule mwanamke moja kwa moja amekimbilia akafunga mlango. Moja katika mawili. Manake baada ya kufunga mlango alizirarua zile nguo zake. Amerarua zile nguo. Kambesa moja katika mawili, ima niseme wanibaka au nipe ninachokitaka. Ima nipige nduru niseme fulani wanibaka, na watu wakija kwa wingi, wakiingia wakiona vile nguo zimeraruka raruka, ataonekana sio bakwa kweli, au nipe ninachokitaka. Akajaribu kumuongelesha lakini haelewi. Akamwambia basi naomba kitu kimoja, niwache nikaoge vizuri, manake nina jasho jasho nanuka sana, nioge vizuri ili shughuli ikija kufanyika ikolee. Yule akamwambia basi kama ni hivyo ushakubaliana na mimi wewe, sawa, kaoge. Jamaa alipoingia chooni akaingia, nitafanyaje mimi nitoke? Hakuna dirisha la kutokea chooni wala hakuna njia ya kutoka hapa, nitafanyaje? Sasa akaona hakuna njia ya kumwokoa yeye isipokuwa njia hii. Akachukua ule uchafu wa chooni ule sasa, akabidi ajipake vizuri usoni, akajipaka. Ikiwa jasho yaondosha, yafanya lile jambo lisikolee, je, kinyesi itafanyaje? Itakolesha ama itaharibu? Sasa akitoka bana mainzi na kile kinyesi amejipaka, ambia niko tayari sasa. Yule binti anambia, wewe kweli mwenda wazimu, Wewe naona una akili timamu, hebu toka, umefanya mpaka nyumba yangu yanuka. Toka, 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 toka. Yeye ilikuwa hataki kumtoa kwa nguvu, amemtoa kwa khiari. Sasa toka, toka, toka. Na hii ndo naeleza kile kisa nilivyosoma, ndio imemsababishia mpaka yeye sasa amefanya kwa ajili ya Allah. Allah kajalia badala ya kunuka mavi mbele ya watu ikawa nuka harufu mzuri. Lakini je, twaweza sisi kufanya hivyo? Mimi na wewe tunaweza? Tumwombe Allah tusitupe mitihani kama hii. Nafsi zetu ni dhaifu sana. Yusuf alayhi salatu wassalam amekimbia sasa mtihani huu. Na siku zote ukiona jambo linakupa mtihani, yani mimi kitu fulani hii ndio inanifanya na muasi Allah sana, hii simu yangu hii ndio inanifanya mimi naangalia zile picha chafu chafu kila wakati. Jiepushe na zile sababu zinazochangia wewe kumwasi Allah, keti mbali nazo. Yusuf alipoona hapa nikiendelea kubaki mimi nafsi yangu itadhoofika, akaamua nitafute njia hapa nikimbie mimi niwachane na huyu. Yusuf alayhi salatu wassalam, lau angezini na yule mwanamke ingekuwa ni aibu kwa yule mwanamke, si aibu kwa Yusuf, kwa sababu Yusuf ni mtumwa. Alafu Yusuf ni kama mtoto amelelewa pale pale, ameinukia pale pale kutokea na miaka 10 mpaka 20. Sasa ingekuwa ni aibu kwake kabisa. Kisha baadaye huyu mwanamke yuko na mansib, yuko na jamal na yuko na mali, yani yuko na cheo, yuko na uzuri na yuko na mali, na ni mwanamke mrembo. Yani yale mambo yote ya kuvutia mtu au mwepesi wa kuzini ilikuwa anazo. Lakini moja kwa moja Yusuf akakimbia, akakataa hii kutanguliza Allah tabaraka wa taala. Na wanawake wana vitimbi sana. Moja kwa moja Yusuf alipokuwa anakimbia kutoroka visanga kama hivi, bwana alipotokezea tu mwanamke yeye ndo amerukia wa kwanza. Utamfanyaje mtu ambaye kwamba unataka kufanya familia yako mabaya? Umemkirimu vizuri na yeye yafanya mabaya. Yusuf hajaongea kitu. Mume amekasirika, asikia oni. Na shaka kuna wanawake ambao kwamba wao watadhulumu wenzao, alafu wao ndo watatoa machozi kwamba wamedhulumiwa. Wanawake hao wako, yani yeye ndo amemdhulumu mwenzake, alafu yeye ndo yualia kwamba amedhulumiwa. Nani ambao kwamba atamsaidia Yusuf alayhi salatu wassalam? Wewe kati ya mke wako na mtumwa uliomnunua utamwamini nani mkweli? Utamwamini mke wako ama utaamini mtumwa wako uliomnunua? Sasa hakuna mwingine wa kumsaidia zaidi ya Allah aliona situation ile, na Allah ameshaona huyu mja wangu ameacha jambo hili kwa ajili yangu, kwa hiyo mimi pekee ndo mwenye kumuokoa kwa tatizo hili. Moja kwa moja akamtamsha kijana mmoja. Wengine wasema ni jaria, ni kijakazi cha pale pale, wengine wasema ni kijana, lakini yule kijana ni katika familia ya huyu mke. Kisha kijana huyu ametoa ushahidi kwa njia mzuri sana, na siku zote ukitoka ushahidi mahali, toka kwa njia hii. Usitoe ushahidi kwa kuonesha kwamba wamlemea huyu ama yule. Toa ushahidi kwa kuonesha kwamba haulemei pande yoyote, wailemea haki. Huyo akusema Yusuf hajazini naye. Pamoja na kuwa aliongea ni mtoto mdogo ambao kwamba labda hauwezi sema amedanganywa ama amepangiwa maneno, lakini ameongea kwa usulubu mzuri. Hakusema Yusuf amefanya wala hajafanya, wala mwanamke amefanya wala hajafanya, ametoa karina, alama peke yake. In kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min alkadhibin, wa in kana qamisuhu qudda min duburin fakadhabat wa huwa min as-sadiqin. Ikiwa kanzo yake imeraruka mbele, basi mwanamke ni mkweli, Yusuf ni mwongo. Na ikiwa kanzo yake imeraruka nyuma, Basi mwanamke ni mwongo, Yusuf ni mkweli. Ushahidi wa namna hiyo ukitolewa, utajua kwamba huyu ategemea upande upi. Hategemei upande wote, ametoa tu karina, alama tu. Ikiwa kuna alama hii, huyu ndo mkweli, huyu ni mrongo. Ikiwa kuna alama hii, huyu ndo mkweli, huyu ni mrongo. Katika watoto wanne walioongea wakiwa wadogo, mmoja wao ni huyu. Mtoto wa pili ni wa Juraij, mtoto wa tatu ni Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam, na mtoto wa nne ni yule wa ashabul ukhdud ambao kwamba alimwambia mamake anti ala alhaqi. Moja kwa moja yule Azizu Misra gavana alipoangalia hivi amejua ukweli uko wapi. Yusuf a'rid an hadha wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti min alkhatiin, puuzia hili na we mke wangu omba msamaha. Na huyo Azizu Misra akasema inna kaidakunna adhim, hakika vitimbi vyenu ni vikubwa. Na hapa ndipo tutapata kuelewa kwamba pale tunaposema kwamba vitimbi vya wanawake ni vikubwa, si Allah aliyosema kwamba vitimbi vya wanawake ni vikubwa. Allah hajasema hivyo. Aliyesema hivyo ni nani? Ni Azizu Misra. Huyu gavana wa Misri ndio amesema kwamba wanawake wana vitimbi vikubwa, lakini si Allah amesema hivyo. Na wala Allah katika hii aya iliyotajwa hakuonesha ishara ya kuunga mkono hayo maneno ni ya sawa, kama ishara aliyotoa kule Balqis alipokuwa akiwaambia watu wake, ambia innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla. Haya ni maneno ya nani? Ya Balqis. Hakika wafalme wakiingia mji wanauharibu na wanamjalia yule mwenye nguvu kuwa dhalili katika huo mji. Haya ni maneno ya Balqis, ndio? Lakini mbele Allah kaunga mkono akasema wakadhalika yafalun, na hivyo ndivyo wanaofanya. Ishara hiyo kuonesha Allah ameunga mkono hayo maneno, wakadhalika yafalun. Lakini huku iliposema inna kaidakunna adhim, hakika vitimbi vyenu ni vikubwa, Allah hajaleta ishara ya kuonesha kwamba haya maneno ni ukweli. Tapata mtu akwambia angalia Allah katika Qur'an amesema inna kaidakunna adhim, na amesema inna kaida shaitani kana dhaifa, vitimbi vya shetani ni dhaifu na vitimbi vya wanawake ni vikubwa. Allah hajasema vitimbi vya wanawake ni vikubwa. Aliyesema haya maneno ni Azizu Misra, na Allah ameelezea yale yaliyosemwa na wala hajaonyesha ishara ya kuunga mkono haya maneno. Huyo mke wa Azizu Misra habari yake ikaenea mtaani, fulani bwana yule mtoto wake alikuwa akimlea miaka yote, sasa amemtamani tena. Maneno kila mmoja yaongea. Huyu ndio yoishi na Yusuf kila wakati, yomuona yomjua vizuri. Wao hawamjui Yusuf wala hawamtambui. Akasema hao ni haki yao waseme haya yote kwa sababu hawamjui. Wacha niwalete wamuone Yusuf ni nani, alafu watajua nilichokitaka mimi ni sawa ama si sawa. Yaani yule mwanamke hajakata tamaa na kuzini na Yusuf kwa namna yoyote, hata kama hapa umeshikwa na huyu ameshasuluhisha, lakini bado yatafuta njia ili azini naye. Ndio akasema wa illam yaf'al ma amuruhu la yusjananna wa la yakunanna min as-saghirin, ikiwa hatafanya nilichomwamrisha, yani bimaana bado ilikuwa ana hamu jambo hili lifanyike kwa njia yoyote ile. Akawaita wale wanawake nyumbani, kisha baadaye Yusuf akaamrisha. Yusuf ni mtuma, amri anapewa, ukhruj alaihinna, toka Yusuf, toka mbele yao hao wakuone, hawa ambao kwamba wananikejeli mimi, nimemtamani mtoto niliyemlea, toka wakuone, wakujue wewe ni nani. Alafu wao watakuona mara moja tu, mara moja tu, lakini hiyo mara moja tayari ishafanywa dua.
mpaka wakajikata kwa kukuona mara moja. Je, mimi ambao kwamba nimekuona miaka 10 na nakuona kila wakati, natakikana nitakuwa nimeathirika kiasi gani ikiwa watu mara moja tumepelekea mpaka wakata mikono yao? Je, mimi nakuona kila wakati, mimi athari yangu itakuwa ni kiasi gani? Falamma ra'aynahu akbarnahu waqatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara. Walipomuona asema huyu si binadamu. Kwa nini huyu si binadamu? Sababu Yusuf alipokuwa akitembea alikuwa ameweka macho yake chini, hawaangalii kabisa wale wanawake. Na wanawake wajua kwamba wanaume wakituona vile tumejipodoa, tumerembeka nini, ni ngumu kuweka macho yao chini, wataangalia. Sasa huyu ni malaika, huyu si binadamu. Na pia umemuita ni malaika kwa sababu ya uzuri wake, ilikuwa ni mzuri sana. Ma hadha bashara in hadha illa malakun karim, huyu ni malaika mkarimu sana kwa sababu ya uzuri wake. Angalieni hao wanawake wamesifu uzuri wa Yusuf kwa kumfananisha na malaika, lakini wasemaje leo? Wewe mwanamume wambona mwanamume zako handsome, wapendeza kama malaika, utafurahi ama utaudhika? Semeni ukweli. Wewe ambao upendeza kama malaika, utafurahi utaudhika? Utaudhika. Kwa nini waudhika? Kwa sababu tushazoeshwa kwamba anayependeza kama malaika ni nani? Ni mwanamke, si ndio? Hiyo ndio tumezoea. Wewe ukimwambia mwanamke mrembo wewe, sifa ya kuthibitisha kweli yeye ni mrembo kiuhakika, unamwambia kama malaika, umeumbika kama malaika. Lakini tuambie sisi umeumbika kama malaika, tutaanza kusikia vibaya na kuona tumfananishwa na kina nani? Na wanawake. Ndio hapa mimi nasema mara nyingi, sisi yale tunayoyatamka na yale tunaamini ni tofauti. Sisi tutamka na kusema kwamba malaika hakuna wanawake, lakini yale tunaoamini tuamini kwamba malaika wa wanawake. Kwa nini tuamini malaika ni wanawake? Kwa sababu sifa hii twainasibisha kwa wanawake sana. Mwanamke tunamwambia umeumbika kama malaika, mwanamume upati kusikia mtu akimwambia mwanamume ameumbika kama malaika. Na hapa ndipo tuingia kwa makosa kabisa. Malaika hawajulikani ni wanaume wala ni wanawake, unasema tu Allahu aalam, hakuna mwanamke wala mwanamume, Allahu aalam. Lakini mara nyingi wao walikuwa wakija kwa mitume wanakuja kwa umbile la kiume. Hii ndio mara nyingi. Ittala alaina rajulun shadidu bayadhi thiyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alayhi atharu safari wala ya'rifuhu minna ahad. Wale walipoona vile, na yule mwanamke akasema, ilikuwa mkinilaumu mimi, sasa mshaona huyu ni mrembo kiasi gani, alafu nipoteze opportunity hivi hivi, haiwezekani. Ikiwa huyu hatafanya ninavyotaka nitamfunga. Mtihani mwingine huo wa nne unamkumba Yusuf alayhi salatu wassalam. Ukiwa umefungwa hali ya kuwa umekosea, kuna dhiki zake na machungu yake. Je, umefungwa hali ya kuwa hauna makosa, utapatwa na machungu kiasi gani? Ikiwa umefungwa na umekosea, utaambua kifungo chako kitachukua miaka kadhaa ama muda kadhaa. Lakini huyu hajakosea na amefungwa na hajui kifungo chake kinachukua miaka mingapi. Ameketi ndani ya jela Yusuf zaidi ya miaka 10 na hana makosa. Mwisho pale alipoambiwa kwamba usipofanya ninachokitaka nitakufunga, alisema rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, ewe Mola wangu, sijini ni bora kwangu, mi kufungwa ni bora, lakini nisifanye yale ambayo kwamba ananiitia mimi kufanya, yale machafu yuacha kwa ajili ya Allah, pamoja na mtihani utakaomkumba.
Na jambo lolote ambalo kwamba Allah amekukataza ukaacha kwa ajili yake, lazima mtihani ukukumbe ili ijulikane umeacha kweli kwa ajili ya Allah ama umeacha kwa ajili ya mambo yako. Mtihani lazima utakukumba. Ndo hapo utakuwa umeacha ngoma muda mfupi, alafu baadaye usema madeni yamenizidi, imebidi nirudi. Madeni yamenizidi, imebidi nirudi katika sakata yangu kama kawaida. Wewe utaachaje kitu kwa ajili ya Allah alafu Allah sikuonje akupatie mtihani iwe rahisi rahisi tu hivi hivi? Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Lazima utatahiniwa kwa chochote kile ulioacha kwa ajili ya Allah. Yusuf alayhi salatu wassalam ameacha jambo hili kwa ajili ya Allah na akapewa tena mtihani mwingine mzito kabisa ya kuingizwa jela na kuadhibiwa na kupigwa pale ndani ya jela. Maanake ilikuwa kila mmoja ana time ya yeye kuadhibiwa na kupigwa mijeledi, na yeye pia alikuwa ni miongoni mwa hao, lazima apigwe. Lakini jela kubwa kama alivyosema Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, asema madha yasna'u biha a'da'i in qataluni faqatli shahada wa in nafawni fanafyi siyaha wa in habasuni fadhalika khulwatu ma'a rabbi almahbusu man hubisa an dhikrillah wal asiru man sarrahu hawa. Sasa maadui zangu wananifanyia nini? Wakiniua dhulman wa udwana, itakuwa wameniruzukia shahada. Wakinifukuza na kunitoa katika nchi yangu, itakuwa ni mwenye kueneza da'wa na dini. Na wakinifunga, nitakuwa ni mwenye kupwekeka na Mola wangu. Mfungwa wa kweli ni yule aliyofungwa hadi kutomkumbuka na kumtaja Mola wake, na mtumwa wa kweli ni yule ambaye kwamba anazitumikia matamanio yake. Huyo ndio mfungwa wa kweli. Sasa Yusuf amefungwa, lakini bado ameshikamana na Mola wake. Hakuwa mahabusu kwa sababu lam yuhbas an dhikrillah, hakuziwiliwa asimtaje Allah. Na hakuwa mtumwa kwa sababu lam yakun asiran ala hawa, hakuwa ni mtumwa wa kuzitumikia matamanio yake, bali ilikuwa amemtanguliza Allah tabaraka wa taala. Na ukimtanguliza Allah, bila shaka baada ya mtihani lazima Allah atakuinusha daraja yako itakuwa kubwa fi dunya wal akhirah. Na hivyo ndivyo ilikuwa kwa Yusuf alayhi salatu wassalam. Biidhnillah hapa tutakomea. Ma asabtu fadhalika tawfiqun min arrahman wama akhtatu faminni wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhuma bari'an. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah rabbil